Wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Craze na nikiripoti hapa kwenye AP ya Nanare ya Slow to Vibe, na niko na kijana hapa, najua sio mara yake ya kwanza nyie kumuona, nadhani ni msanii wa kizazi kipya, lakini atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina, anaitwa nani, hadi kwa muda huu ameishia wapi? Eh bwana bro, vipi kwanza?
Mimi niko fresh wala.
Mimi niko poa. Hivi kwa wale wasiokufahamu kwa majina, wewe unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Stani. Stani.
Eh bwana Stani, kwanza ningependa tuzungumzie nyimbo yako ya Juju, maana ni nyimbo ambayo imefanya vizuri pia. Nani aliyekupa idea wewe kuimba hiyo?
Oh, aliyenipa idea. Idea imetoka kwangu. Kuna siku tu nilikuwa nimekaa hivi kama kitu kaniingia tu idea. I wanna do something different kwa sababu mimi waga naimba sana Kiswahili sana. So mtu wa ma Afrobeat, you know what I'm saying? And nikaona kwanza let me do something different, you know what I'm saying? Ndio nika make something like that. Baby Juju, lakini sikuwa natarajia kama mziki wataupenda, lakini nilivyotoa wameupokea vizuri na mimi nimefurahi sana.
Eh bwana, kuna mtu aliniambia kwamba ile Baby Juju ulikuwa na mwimbia demu fulani nini, sijui demu wako anaitwa Juju, ile issue imekaaje kwanza kaka?
Ami, jina Juju mimi naipenda sana. Jina Juju ni jina
Na kabla hujaendelea, kwa nini umependa hiyo jina la Juju na usiweke jina lingine?
ni jina yenyewe imenivutia tu, ila siwezi kasema aseme nimemwimbia demu fulani au ni jina ya demu wangu, hapana. Ni jina ni ninaipenda tu, ni jina nzuri, you know, imenivutia.
Bwana Stani bwana, hadi kwa muda huu wewe una miaka mingapi kwenye game la muziki?
Na miaka mingapi?
Yeah, au una muda gani toka uanze kuimba muziki?
Na muda mrefu sana naanza kuimba muziki. Nimeanza kuimba muziki 2018, if I'm not wrong, yeah, 2018.
Nani aliyekushawishi Stani kuingia kwenye
Hakuna aliyenishauri kwa sababu mimi muziki nimeanza kuimba tangia ningali kambini, ila nilikuwa siuchukulii serious sana kwa sababu nilikuwa ni mcheza mpira mimi, unaona mzee. Lakini watu wanasema hey, dogo na kipaji, na kipaji, nasema hapana, mimi napenda mpira.
Na hadi kwa muda huu ni mafanikio gani ambayo ushayapata kupitia muziki wako labda?
Oh, mafanikio. Oh, mafanikio nayaona kwa sababu nikiangalia zamani kisa watu walikuwa wakinichukulia, walikuwa wakinifuatilia, na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana. Unaona? Sasa hivi nikitoa ngoma watu wanaopokea na wanaosikiliza mzuri, unaenda, unaona mzee. So unanipa faraja na unanipa nizidi kuendelea zaidi, unaona mzee. So yeah.
Eh bwana, labda kufika hapa kwenye pia na Nare ulichukua muda gani na nani aliyekualika hadi ukaamua uje kumsupport na Nare?
So I was at work, you know what I'm saying? I was at work. Alafu Lucy tulikuwa tunaongea na Lucy kwenye simu hivyo, unaona mzee.
Yeah.
Hapo natoka kazini nishakuwa nyumbani usiku, kaongea na Lucy. Lucy akaniambia, Stani, Nare show yake. No, ningependa na ufike. Sasa mimi nikamwambia, I'm not sure for naweza nika make it because I work every day, you know what I'm saying? So unasogeza sana.
Au usijali.
Unasogeza kidogo kwanza.
Ududu sana.
Ududu, okay. Alafu nikamwambia I'm not sure kama sasa nika make it, you know what I'm saying? Kwa sababu kuna kazi zingine ma holiday wanatumikaka. Ila watu kutumika, nikamwambia oh, nikizani naweza fika, you know what I'm saying? So ndo hivyo.
Na hadi ufike hapa na kwa muonekano wa ukumbi umeonaje? Nani, unaona kila kitu kiko sawa, umefurahiwa nacho au
Yeah. Ukumbi ni mzuri sana na watu wamependeza, japokuwa sijaona watu wengi.
umejipangaje kuhusu na wewe kugombania iPhone 17? Maana nimesikia iPhone 17 nagawa hapa kaka.
Nijipangaje?
Yes.
Akwambia ni unyama.
Unyama sana. Sasa bwana, mimi nataka nipige drip check na wewe kinyamwezi fulani.
Wewe.
Hii duro umenunua shilingi ngapi yani?
Hichi kidude.
Yes.
Hichi.
Kwanza ni brand gani hii kaka?
Hichi. Wewe mwenyewe unaona brand gani? I don't have to talk. Unaangalia unajua ni brand gani. Kwanza kiboro mimi nikiuza ilikuwa 59, you know what I'm saying?
Yeah.
15, that's 60 right there, you know what I'm saying? Na hiki kiboro hapa kiko hapo, I don't have to talk.
Suruali. Tuton
That's 7 imenitoka hapo ni ngapi? 70 hapo.
119.
Tuseme include them together navaa.
Yeah.
Hapana kilatu, yani
Yes, kuanzia na nguo.
yani imenitoka ni 138.
Na kabla hujaitwa kuperform kule, ni kitu gani ambacho unapenda kuzingatia na umejiandaa sasa hivi na ambacho utawaonesha mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye kamera za Utaipenda TV?
Mimi najipangaje? Mimi nataka nionyeshe people what I got, you know what I'm saying? I'm trying to prove myself to people, you know what I'm saying? Waone kipaji changu, you know what I'm saying? Nataka niwafurahishe watu, you know what I'm saying? Yeah, nataka niwafurahishe, niwaburudishe na ngoma langu. So najipanga vizuri sana and I'm chilling, you know what I'm saying?
Kwa neno lolote kwa Nanare mzee wangu.
Kwa nini nari? Naweza nikasema nampongeza sana kwa sababu ni kazi kubwa sana ku EP, si ni EP?
Yes.
Yeah, ni kazi kubwa sana.
Labda tutegemee lini na wewe kuja kutoa EP yako maybe?
Da. Yaani sijakuwa nayo mawazo.
Bwana, asante kwa muda wako, nikikuhitaji kwa muda mwingine nitakutafuta mzee wangu dudu sana.